Hayo yameelezwa na mkurugenzi mtendaji wa kamisheni ya kukabiliana na maafa Bwana Makame Hatibu Makame wakati alipofika kijijini hapo akiwa ameongozana na watendaji wenzake kwa ajili ya kufanya tathmini pamoja na kuwapa mkono wa pole wananchi waliopatwa na maafa kufuatia upepo mkali uliovuma mnamo majira saa 8 mchana na kuathiri nyumba za makazi zipatazo 136 ikiwemo madrasa.
Tathmini ya haraka tuliyoifanya, tumegundua kwamba nyumba nyingi zilizoathirika ni zile zilizolazwa mabati na juu yake zikawekewa mawe au matofali. Hilo moja. Lakini pili, nyumba nyingine zilizoathirika zaidi ni zile zilizojengwa mapaa mawili, tunaita kama ni safe container. Lakini tatu, nyumba zilizoathirika vile vile ni zile zilizojengwa mapaa mawili zikawekwa gebo, ambayo pia katikati yake pana uwazi, upepo ambao una fursa ya kuingia na kuezua. Kwa hiyo niseme tu hali halisi, uwezo wetu ni mdogo, lakini na athari hizo zinatuathiri zaidi.
Shehia zilizoathiriwa na upepo huo ni shehia Tumbatu Uvivini ambapo kuna jumla ya nyumba 21, shehia Tumbatu Gomani nyumba 56 ikiwemo madrasa ya Qur'ani na shehia ya Tumbatu Mtakuja nyumba 59. Jumla ya athari zilizojitokeza kufuatia upepo huo ni pamoja na watu 6 kupata majeraha kwa kuangukiwa na matofali ya nyumba pamoja na kukatwa na mabati, nyumba kuezuka mapaa pamoja na uharibifu wa miundombinu ya umeme. Naye mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kaskazini A ndugu Musa Ali Makame amewataka wananchi waliofikwa na maafa hayo kuwa na moyo wa subra pamoja na mashirikiano hasa katika kipindi hichi kigumu, na kuahidi kuwa suala hilo watalifanyia kazi kwa mashirikiano ya kamisheni ya kukabiliana na maafa.
Na mimi ikiwa kama ni mtendaji wao mkuu na waratibu na shughuli zao, ni kwamba tumeona hii hali ilivyojitokeza. Serikali ya wilaya kama alivyozungumza katibu tawala hapa na mwakilisha mkuu wa wilaya, tutakaa ili kuona namna gani tuanze kusaidia kutoa zile huduma za haraka kama ambavyo imezungumzwa hapa na mkurugenzi mtendaji wa kamisheni ya maafa. Lakini katika kipindi hichi tunawaomba tuwe na subra, tuendelee kupeana mashirikiano.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi waliopatwa na maafa hayo ya upepo, Bibi Sauda Haji Mwadini ametoa neno la shukrani kwa watendaji waliofika kuwafariji kufuatia tukio hilo.
Ujumbe huu kwa vizuri sana na weshakuja, wametupa moyo kwa kweli, washukuru kwa kututuliza nafsi zetu.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.